Kuna mambo mengine jamani yasikie tu kwa wengine ila wewe yasikukute, kwa sababu hakika kiatu chake sidhani kama unaweza kukivaa, na hasa kwa habari ya misiba, zaidi kwa wale ambao wanaondokewa na watu wao wa karibu kwa siku moja. Yani unakuta baba, mama, watoto na vitu vingine kama hivyo, japokuwa kunaga msiba mdogo na mkubwa, msiba ni msiba tu, na hakuna kwamba ile eti imetofautiana uzito kwa sababu huyu ameondoka, huyu alikuwa huyu, lakini kuna namna fulani hivi ambapo jambo hilo ni zito kweli kweli kubebeka. Tumeufunga mwaka, lakini kuna familia ambazo zina majonzi kweli kweli. Pengine leo hii tungekuwa tunasherehekea nao katika kufungua mwaka 2023, lakini ndo hivyo kwa kweli Mwenyezi Mungu aliwapenda zaidi. Hii ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo ina trendi sasa hivi huko mtandaoni, ikionyesha familia hii ambayo imepoteza watu sita. Yani familia ya watu sita waliopoteza maisha kwa ajali tu katika kipindi cha Christmas. Ilikuwa ni kama tarehe siku kama 5-4 hivi ziweze kupita ili waweze kuingia mwaka 2023, lakini ndo hivyo haikupangwa. Mama huyu pamoja baba huyu, mama pamoja na watoto wanne ikiwemo kichanga. Of course kwa mtoto ni mdogo, kuna mwingine hapo ni mdogo kichanga, I mean, japokuwa sio kichanga kihivyo, amepoteza maisha kwenye hiyo ajali hapo. Na hii ilikuwa ni wanatokea huko Zimbabwe ambapo walienda kusherehekea Christmas na ndugu zao huko Zimbabwe. Sasa wakati wanarejea kwao South Africa ndo akaweza kupata hii ajali. Ni ajali ya kusikitisha, na maona namna ambavyo tukio zima lilivyotokea. Kuna video huko mtandaoni inaonyesha namna, unajua barabara za wenzetu huwa zinafungwa CCTV, kwa maana kwamba jambo lolote likitokea huko barabarani basi kusiwe na mambo mengi kwamba ilikuwa hivi ilikuwa hivi, basi moja kwa moja ijulikane chanzo cha ajali kwa haraka kuliko kukisia tu. Pengine unaweza ukawa na makisio mabaya na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya story ya kuumiza ambayo hakika South Africa ama huko Zimbabwe ama ndugu wa familia hii sasa hivi wako na majonzi kweli kweli. Lakini si hao tu, kwa sababu hata huku Tanzania pia ni habari ambayo ameipokea kwa majonzi na masikitiko, na ndio sababu ya mimi kukuletea hii kitu, lakini pia uweze kujifunza ama ujue kabisa kwamba hapo ulipo wewe ni kwa neema tu. Mwenyezi Mungu akisema basi, basi hakuna chochote kile cha kujitetea. Kwa hiyo lazima uishi maisha ya ukamilifu, lazima uishi vizuri na watu, kwa sababu hauijui kesho yako, hauijui kesho yako. Nazungumzia kwamba hujui kesho yako itakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii hapa ni familia ya watu sita, ikiwemo baba ambaye anaenda kwa jina la Kumbalani Tagora, mama na watoto wanne akiwemo kichanga, wamefariki dunia katika ajali ya kutisha iliyotokea siku ya Boxing Day, nazungumzia tarehe 26 Disemba 2022. Ajali hiyo ilizua gumzo kweli kweli, yani ilizua gumzo kubwa na kuwasikitisha wengi. Imetokea nchini Afrika Kusini katika eneo la Musina wakati familia hiyo ikirejea nyumbani. Walikuwa wakirejea nyumbani kutokea Zimbabwe baada ya kula Christmas nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo ilikuwa ikirejea kwao Zimbabwe. I mean, kumbe ilikuwa ikirejea kwao Zimbabwe. Walikuwa wametoka Afrika Kusini. Kwa hiyo hiyo ajali ndio iliweza kutokea, lakini video iliyonaswa na kamera za CCTV imenasa tukio hilo ambapo familia hiyo ilikuwa ndani ya gari aina ya Mitsubishi Double Cabin, ilivaana uso kwa uso na roli iliyokuwa kwenye spidi kubwa na kusababisha maafa hayo ama ajali hiyo. Kwa hiyo ajali imetokea katika barabara ya NI kati ya mji wa Baobab Tollgate na Musina. Kwa hivyo ndivyo ambavyo inaelezwa chanzo cha ajali hiyo ni uchovu eti na mwendo kasi, kwa sababu hilo lori unaliona kabisa ilikuwa likijitahidi kumkwepa huyo, japokuwa lori lilikuwa na mwendo kasi na ile gari ndogo ilikuwa na mwendo kasi, lakini aliovertake huyu mwenye gari ndogo na ile gari ilikuwa ikijitahidi kukwepa, lakini ndo hivyo, gari kubwa I mean, lakini ndo hivyo wanasema kwamba huyu baba pengine alikuwa na uchovu na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo taarifa hiyo iliripotiwa pia na ubalozi wa Zimbabwe nchini Afrika Kusini kupitia kwa balozi Melody Chaurura. Chaurura, kumradhi, Chaurura. Kwa hiyo iko hivyo, ni ajali ambayo ukitazama namna ambavyo majeneza yao yako hapo, jamani, sita, yani baba, mama, watoto wanne. Baba, mama, watoto wanne, akiwepo mtoto mwingine ni kichanga, ni mdogo kabisa. Kwa hiyo wameamua tu kuondoka na watoto wao huko. Wengine wanasema eti ndio mjifunze kwamba haitakiwi kusafiri kwa pamoja, yani ili msiondoke kwa pamoja.
Ama ili msifariki kwa siku moja, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kesho yake, ama kuna mtu ambaye anajua itakuwaje huko barabarani. Eti kuna wengine wamecomment wanasema kwamba unatakiwa msisafiri, yani hata kama mna safari ya pamoja basi msipande gari moja, beta mkatenganisha kwamba hawa wapande huko wasafiri kwa basi hili, wengine basi hili na mambo mengine kama. Na tumeshuhudia ajali nyingi sana huwa zinatokea kwa pamoja na kuondosha wengi katika familia moja, ikiwemo wazazi pamoja na watoto ama watoto wote ama nini. Kwa mambo kama hayo huwa yanatokea, lakini ndo hivyo, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua siku na saa yako wewe ya kuondoka, lakini pia anajua pia unaweza ukaondoka katika mazingira gani na ukiwa na nani. Kwa pengine Mwenyezi Mungu ameamua hilo litokee, lakini ni moja kati ya habari ya kusikitisha kweli kweli ambayo imetokea huko Afrika Kusini siku ya tarehe 26, ambapo hiyo familia ilikuwa ikirejea nyumbani Zimbabwe baada ya kutoka kula Christmas nchini Afrika ya Kusini. Comment zinasemaje mara baada ya wabongo kupata hii taarifa? Huyu anasema Mungu awalaze mahali pema peponi. Huyu anasema juzi nimekataa kudrive Mwanza tu Bukoba na familia yangu nzima, nikawapandisha basi na mimi nikasafiri salama kwa kura za Mwenyezi Mungu. Watu walinishangaa kweli, lakini mantiki yangu ni hivi: ukiwa na familia nzima kwenye gari na una drive, concentration yako inakuwa kubwa kwa sababu unakuwa unawaza mengi juu ya familia yako. Pengine alijumuisha na uchovu na bado pengine anawaza jinsi atakavyohudumia familia huko anakoenda, mambo ndo yanakuwa hivyo. Anyway, ni kazi ya Mungu. Too painful but sio safe kudrive familia yako nzima, ni bora ukawa hata na dereva akawa drive, wapumzike kwa amani. Huyu anasema kwamba ni huzuni na majonzi makubwa sana, namuomba Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Huyu anasema Mungu awape kheri na nguvu familia yote. Huyu anasema mji wa Musina ni jirani kabisa na mpaka wa Afrika Kusini na Zimbabwe. Unaona, wanasema kwamba yani walikuwa wanakaribia kabisa kwao, ila Mungu hakupanga. Huyu anasema Mungu awape heri, lakini huyu anasema RIP, Mungu awalaze mahali pema. Wanasema Mungu tusamehe makosa yetu, wewe ndo unajua kesho yetu. Anasema du, ni kweli haya mambo uyasikie tu yanauma. Huyu mwingine anasema Mungu awatie nguvu wanafamilia, msiba huu haubebeki, Mungu wape amani waendako. Mwingine aka comment akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanasema da, RIP wote waliopoteza uhai kwa ajali hiyo. Wanasema Mungu tuhurumie na ajali zinazotuletea maumivu waja wako. Wanasema kwamba Mungu wangu, ndio maana siku za sikukuu huwa sipendi kutokaga, mitihani ni mengi, watu hulewa na maibilisi hutumia nafasi hiyo kuharibu maisha ya wengine. Jamani, ajali popote. Unajua unaweza kusema sitaki kutoka ama sitaki kusafiri kwa sababu hii kipindi cha sikukuu nini, lakini popote pale naweza likakutokea jambo. Kwa kikubwa tu ni kuishi vizuri jamani. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba leo naondoka ama kesho naondoka ama nikipanda gari inatokea. Japokuwa kuna wengine kweli Mwenyezi Mungu huwa anawaepushia. Yes, unaweza ukasema kwamba kuna wengine wanasema mimi bado kidogo nisafiri na ile gari ambayo siku hiyo imepata ajali ambayo ilikuwa anasafiri na hajabaki hata mmoja kwenye ajali hiyo. Lakini kuna wale wengine ambao wanasafiri, wao wanapona, kuna wengine wanaondoka. Kwa hiyo iko hivyo. Wewe nasema kwamba ajali nyingi mwisho wa mwaka zinatokana uchovu, 2 kukosa uzoefu wa kuendesha masafa marefu, 3 ubovu wa magari, 4 afya ya akili, 5 uzembe. Kwa hiyo huyu ameweka hapo vitu vitano ambavyo huwa zinasababisha ajali kutokea nyingi nyingi mwisho wa mwaka, kwamba kuna uchovu, unatoka huko pengine umecelebrate usiku wote alafu asubuhi, ama unafanya safari usiku pengine ili mradi uweze kufika uingie kazini kesho yake. Kwa hiyo unakuwa na uchovu, hangover bado zipo, sema huna namna, unatakiwa urudi. Lakini kuna wengine ule uzoefu wa kuendesha magari, unajua ni tofauti na town, kutoka hapa hadi hapa ushafika nini. Lakini sehemu nyingine masafa marefu uzoefu inakuwa mambo ni mengi. Mwingine anasema ubovu wa magari, afya ya akili na uzembe. Huyu anasema du, Mungu wangu, nadhani kama angeweza angehamia njia, angeenda mabondeni huko, japo wawili wangebaki hai. Kwa kweli ni habari ya kusikitisha kweli kweli. Kila mmoja amecomment lake. Kwako wewe Nawe utaweka tu komenti yako hapo, lakini ndo hivyo. Wewe anasema kila siku anaambiwa mkiwa safari moja, wengine wapande private, wengine wapande basi, ili lolote likitokea baadhi wanabaki. Yeye anasema jamani, kuna raha barabara zetu zikafungwa kamera zote kama huko kwa wenzetu, ili kuepusha maswali na uzushi mwingi. Kwa hiyo iko hivyo. Hii ni moja kati ya habari ambayo inasambaa sana kwa sasa hivi, licha ya kwamba ilitokea tarehe 26, lakini ni jambo ambalo hakika ukilifikiria basi una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba wewe umzima, japokuwa ndo vile tena tunatakiwa kuwaombea wenzetu au ambao wamefariki, lakini hata familia ambazo wameziacha ndugu jamaa na marafiki zao wa karibu. Mungu aendelee kuwapa faraja, lakini pia hata hawa waliofariki Mwenyezi Mungu aweze kuzilaza roho zao mahali pema peponi. Mimi ni Mary Joseph, nikutakie usikivu mzuri wa Mimi ni Mary Joseph, nikutakie wakati mwema.